Kwa wazi kwamba hao ni watu wenye upeo mdogo na mpira wa miguu. Hoja yao ni kwamba ISMAILIA imecheza mechi juzi kwa maana ya Jumamosi, kwa hiyo haiwezekani ISMAILIA ikacheza tena mechi nyingine ya siku ya Jumapili. Ni watu wenye fikra ndogo ndio ambao wanaweza wakawaza namna hiyo, lakini kwenye football na vizuri hapo EFM kuna watu wa mpira halisi. Ibrahim Maiso atakuwa anaelewa vizuri, Jemedari Saidi atakuwa anaelewa vizuri. Timu ikicheza mechi ya kimashindano leo, kesho yake wale wachezaji wa akiba na wale wachezaji ambao hawakucheza dakika nyingi wanacheza mechi nyingine ya kirafiki kwa ajili ya kulevel fitness na wale ambao wamecheza kwa dakika 90. Kwa hiyo wachezaji wa ISMAILIA wale ambao hawakucheza mechi ya Jumamosi na wale ambao walicheza dakika chache ndio ambao wamecheza nasi siku ya jana Jumapili. Kwa hiyo ukielewa mpira, ukielewa formula ya mpira, wala huwezi kubeza mechi ya jana ambayo Simba Sports Club wamecheza. Lakini hatuna mashaka wala hatuhangaiki kuwabishia, kwa sababu hiyo timu tulishawahi kuambiwa ya kwamba wenye akili ni wawili tu na hawajawahi kubisha wala kupinga. Kwa hiyo wakiendelea kubisha, maana yake ni kwamba wanatudhihirishia kile ambacho tuliwahi kuambiwa awali.
Lakini kukosolewa muda mwingine anaweza akakurupuka tu kukosoa pasipokuwa na uelewa. Lakini mwingine anaweza akakurupuka kukosoa ili mradi ya kukere kwa sababu ya hizi nasaba za utani zilizopo.
Umeweka kwenye picha gani kwa mfano hiyo? Perception ulipokea hapa ni ipi?
Mtu
Umekosolewa, yani hii ni kukosoa.
ukielewa alafu ukauleta ujinga basi unakuwa wewe ni mjinga zaidi.
Ni mjinga zaidi, sio?
Yaani kwamba unakuwa ni zaidi ya mjinga kwa sababu mjinga anafundishwa.
Ene hao hiyo wataongea ene hiyo wataongea wenzangu kina mimi nikwambie tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikusaidie.
Eh, mm,
Hizi ni mechi ambazo zinawezekana zikafanyika.
mm,
Klabu kubwa pia za dunia. Unajua watu wanaweza kusema kwamba oh, unajua mwingine anakuambia unajua watu wamewasili mazoezi kwa mfano kwenye viwanja vya Carrington sijui Juni 25.
mm,
Hapana, kuna mechi kwa mfano season ambayo Jose Mourinho yuko Man United.
mm,
Unajua timu ilikwenda Far East ikiwa haina mazoezi ndio kwanza inaenda pre-season. Kwa hiyo imefanya pre-season ndani ya hizo mechi ambazo zinaitwa ni curtain raiser.
mm,
Sio kama unaelewa Jeff hapo. Kuna aina nyingi za mechi. Unaweza kuwa kuna exhibition match, kuna curtain raiser match, kuna trial match, kuna friendly match, kuna zile tournament match. Kwa hiyo hivyo ziko nyingi za aina hiyo mechi. Umeelewa? Hizo mechi ambazo zinahusika na kwa mfano wanaita exhibition, unakuta ni wachezaji ambao ni age kubwa, kina Ronaldinho, kina nani, ni mechi za maonyesho ambazo zinakuwa.
ah,
Umenielewa? Hizo mechi za watu wazima ambao wana vitambi ni exhibition.
mm, mm,
Lakini hizi zingine zote zinawahusu hawa ambao bado wapo ndani ya mchezo.
mm,
So wewe utatafsiri kwamba hii mechi ni ya aina gani? Umeshaambiwa ni mechi ya mazoezi. Jeff akakwambia ni behind the closed doors zinakuja. Nikakuongezea kitu kimoja kwamba kuna possibility ya hizi timu kucheza hizi mechi. Kama umecheza mechi leo, mimi ndani ya uongozi uliopita ule wakati ule tulikuwa una utaratibu ili wachezaji wafanye
mm, ah,
Hii hata juzi katika uongozi huo walikuwa nao huo utaratibu.
equal kwenye physique. Ehe, yani mnacheza mechi leo ya ligi, kesho wachezaji wasiopungua 13 14
ah, ah,
Yeah.
ambao hawakucheza mechi wanapatiwa mechi ambayo ina kipimo kwenye level sawa sawa na ile mechi ya jana ili kuweka uwiano.
Yeah. Na labda
Sasa pale ni aina ngoja, pale ni aina gani ya timu unaitafuta? Sisi tulikuwa tunatafuta timu ambazo zinafanya mazoezi kila siku, kwa mfano timu za jeshi, daraja ya pili, daraja au fiziki yao iko kubwa, ili kuweka na mechi na ni
mm, mm.
sema kuna wengine wanazikwepa hizo, maana wanaumiza wachezaji.
mechi ya na mechi zinakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo unatengeneza mechi ya namna ile kutengeneza level ya fitness ya timu zote, yani timu yote kuwa katika level iliyo sahihi.
Na timu moja ya ligi kuu inaweza kucheza michezo miwili.
Ndio hiyo, si ndio hiyo nakwambia kama ISMAILIA.
Na kwa mfano hiki anachokisema maestro, kuna wengine katika timu zao ile mazoezi, manake si mna mechi labda wikendi, unakuta Alhamisi au Ijumaa wanatengeneza mechi kati ya kikosi kitakachocheza mechi na kikosi cha akiba.
Eh, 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 eh. Ndio.
Kile kikosi cha akiba kinapangwa kwa kuakisi mbinu za mpinzani wenu,
Eh. Nawaelewa vizuri.
alafu iki kikosi, kwa hiyo lengo linakuwa kukipa mazoezi kikosi kile, lakini pia kukipa mazoezi ya mbinu kikosi hiki kwa kulingana na mpinzani ambaye mnaenda kukabiliana naye.
Mm. Sasa sasa mimi maestro, kabla sijaenda kumuuliza swali Oruma pamoja na Jeff.
Kwa nikusaidie kingine samahani dogo tu kwamba niliwahi kuongea na Owen Hargreaves wakati yeye anasema wakati niko Bayern Munich.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo Jerumani ndio eneo ambalo wanacheza zile 11 versus 11 kwa wiki.
Mm.
11 aside.
11 aside, yani 11 11, alafu inakuwa ni mechi. Anasema Wiki hii ikija si mna mechi?
Mm.
Hapa katikati mnacheza mechi.
Mm.
Mechi inauma sio kidogo, imeuma kweli kweli.
Mm.
Kinapigwa.
Kinapigwa, unajua kinapigwa kama mechi baina yao kwa wao. Anasema alishachezewa sana rafu.
Mm.
Na mko hiyo kwenye ligi ni mechi ya mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo hakukuwa na tofauti, hakukuwa na shida.
Eh. Eh.
Hakuna jinsi ama haja ya kubeza vitu vya namna hii kwenye mazingira ambayo kuonesha tu watu labda wewe ni labda una sijui perception iliyopotea.
Kongo watu wajua mpira.
Lakini Huruma, sehemu ya wakosoaji walishawahi kujinasibu wakati wanafanya kazi katika maeneo mengine kwamba kuna uwezekano wa kufanya zaidi ya mechi moja, na ushahidi tunao hapa, ushahidi tunao hapa.
Okay.
Ah.
Ana uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja kwa saa moja, yani mwingine akacheza Amani, mwingine akacheza Dar es Salaam. Yes, no doubt, wala alihitaji mjadala. Sisi hatuna kikosi ambacho mchezaji mmoja akikosekana mnaumwa wote. Ndio maana kuna siku anaanza pale Kagere, Boko anakuwa nje, siku nyingine anakuja Boko na Okwi, nani anakuwa nje, wala hakuna.
Umeelewa? Lakini
Simba ina uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja kwa saa moja, yani mwingine akacheza Amani, mwingine akacheza Dar es Salaam. Yes.
tuishie hapo hapo kwenye saa moja.
Hii umeletaje?
Na unajua Mua.
Hii umeletaje hapa?
Yani
Na unajua Mua.
Hii umeletaje?
Unasikia Mua?
ah
Na unajua Mua, watu kama hawa
Kwa nini imekuja kwanza? Mimi sipendi.
eh.
wamepewa nafasi kubwa sana ya kuaminika na jamii ya mpira. Yaani hizi ndio fikra ambazo zinautawala mpira wa Tanzania.
Mm. Mm.
Sio kama unanipata.
Ndio.
Yaani fikra za mpira wa Tanzania zimetawaliwa na watu kama hawa.
Eh. Eh. Eh.
Yaani hawa ni watu ambao wanaaminika kinoma. Wakisema chochote kuhusiana na mpira wa miguu wanasikilizwa hawa.
Mm. Kuliko wewe.
Sijui kama unanielewa yani. Eh? Yaani mpira wa Tanzania umejaa fikra za watu kama hawa.
Ah, yani unajua vipi? Mimi kitu ambacho nimetaka kuweka sawa kwamba Simba ambayo imecheza jana na ISMAILIA ambayo ilicheza juzi mechi ya ligi, yani kwamba ISMAILIA wamepumzika almost masaa 12 mpaka 14, lakini Simba ambayo tunaifahamu sisi iliyocheza ikatoka sare ya 1-1 inaweza kucheza ndani ya saa moja, yani ikatwanga Misri ikatwanga Dar es Salaam. Sijamzungumza mtu.
Mechi ngumu hii kaka.
Wilson, kulikuwa na haja ya Ahmed Ali kufanya nani GEOFF LEA.
Wilson, unaongea na Jeff bwana.
No, unajua Twalibu, mimi
Kulikuwa na haja yote ya kuweka wazi kwamba
nitajitahidi mno kutumia tafsida. Unajua tunaokaa Uswahilini, sometime dirisha la chumbani linaweza likawa limegeukia barabarani kabisa.
eh,
Sasa zile shughuli ambazo unafanya giza likiingia na mkeo, kuna jirani anaweza akawa anapita nani huku barabarani akazisikia, alafu kesho yake akakuuliza mlikuwa mnafanya nini.
mm, mm, mm,
Katika hali ya kawaida kuna baadhi ya mijadala mimi sioni sababu yake.
mm,
Kwa mfano kama juzi umeibuka mjadala sijui wa graphics sijui. Sasa unakuta mtu yuko zake wapi huko hana hata hiyo elimu au taaluma ya graphics, alafu analalamika kwamba graphics sio nzuri au hazivutii, wakati kuna vitu vingine. Kwa katika hali ya kawaida medali mi kwangu mimi wala hata hakuwa na sababu kubwa sana ya kutoa ufafanuzi.
mm,
Sijui hiyo mechi waliocheza ni ya level gani au ni ya aina gani, kwa sababu Simba
No Jeff, sometimes ufafanuzi.
mm.
Hivi unajua wanasema.
No, mimi I agree with you, lakini sio kwa noti hii kwamba unajua yeye ulimsikia lakini Ahmed alivyozungumza mwishoni kwamba yani alikuwa anajibu hii kama vijembe, lakini Simba ni klabu ya mpira wa miguu, alafu hicho kitu ambacho anakijibu hata Yanga mimi naamini kinafanyika kwa sababu ndio timu za mpira wa miguu zinaishi maisha ya hivyo. Kwa hivyo sometimes kuna baadhi ya vitu havihitaji kuwa mjadala.
Okay, sawa sawa Jeff, nikwambie tu kwamba ukiwa na shilingi 160,000 unaweza kununua kisimbuzi chako.